Kuanzia mwaka huu tumeuanza, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ilitengeneza mfumo kwa ajili ya usimamizi wa vyama vya ushirika nchini. Na moja ya eneo ambalo tulisema kwamba litaingizwa kwa maana michakato yote tutaiona kwenye mfumo ni eneo hilo la usimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo kwenye mfumo kuna eneo kabisa pale kwamba chaguzi zitatangazwa, tangazo litakwenda kwa afisa ushirika, maana yake matangazo yatatoka, fomu zitarejeshwa. Maana yake zikirejeshwa fomu, msimamizi wa uchaguzi anatakiwa anote majina kina nani wamerudisha fomu. Kwa maana ya wakishamaliza kujaza fomu ile pale, fomu zikirudi, kwa maana tarehe ile ya urejeshaji wa fomu ikipita, maana yake kwa jinsi ambavyo kamati itakuwa imejipanga, maana yake ni kwamba kamati itaanza kupitia fomu. Kamati ikipitia fomu, ikimaliza kupitia fomu, alama zitakazokuwa zimepatikana kwenye kila fomu ya mgombea zitaingizwa kwenye mfumo. Kwa maana yake sisi huku makao makuu tutakuwa tunaona kwamba wilaya fulani au halmashauri fulani, kwanza wajumbe wa kamati ni kina nani, mgombea gani amepata alama gani, ndio, na majina ambayo sasa yamekuwa proposed kwenda kwenye kwa ajili ya kugombea. Kwa sababu kama nilivyosema, factor sio kupata alama zaidi ya 50 tu. Kuna sababu zingine za kiusalama, inawezekana kwamba vile vile kupata alama zaidi ya 50, lakini huyu mgombea akazuiliwa kulingana na historia yake, akazuiliwa kugombea kuwa kiongozi. Ziko sababu nyingi, kama moja wapo nasema ni hiyo ya kiusalama. Kwa hiyo yale majina yakishaenda kwenye mkutano, maana yake vile vile kitakachotokea kwenye mkutano vile vile kitarudishwa kwenye mfumo. Yaani maana yake yule msimamizi wa uchaguzi maana yake anatakiwa ajaze kwamba tumekwenda kwenye kusimamia uchaguzi fulani alipata kura zilizopigwa labda ni 100, kati ya kura 100 yeye labda fulani alipata kura 50, fulani alipata kura 30, huyu fulani alipata kura 5. Zote tutaziona kwenye mfumo. Kwa hiyo ni vizuri vile vile hili hasa kwa wasimamizi wa uchaguzi, ni vizuri wakatumia mfumo, utaturahisishia sana kwenye upatikanaji wa taarifa.